On to that point. Stop spreading rumors. I just came here for two things. Nimekuja hapa for two things. And this is how I'm going to respond to you. I just came here for two things. One, umekuwa ukifungua live, jana mlikuwa na Roch. Acha kunipigia simu wewe mbuzi. Jana mlikuwa na Roch kwa live ukisema ya kwamba uko na video yangu tukikulana na Hannah Benta na wanaume wengine wawili. I'm daring you. Kesho asubuhi, juu hata pesa mjapata ya kutengenezesha hiyo simu. Kesho asubuhi toa hizo video. Sawa? Utoe hizo video. Stop spreading rumors about myself. Sawa? Stop spreading rumors about myself. And if you think you have the videos, produce them in the morning. Embarrass me, I will come. Mlikuwa na Rocha akikuchochea hapa akikuambia, ehe, uko nazo, toa. Eh, eh, eh. Are we together? Toa hizo video. Na kama hizo video ziko, I will apologize to you. Ni kama kuna mtu anatumia mwili yangu mahali. It's like there's someone who is using my body somewhere else and I don't know. Because the last time I checked, I never had any relationship, any sexual activity with Hannah Benta or any man in the whole of my life. So stop spreading rumors about me. We mbona ujirecord? Lama. Lama, uko na kichwa mzuri. Nilijirekodi na baba yako ama? Nilijirekodi na babako? Stop being stupid, Lama. Usikuwe mtu mjinga. Another thing, kama nishai kutumia nude yangu, Mary, wapatie kesho wanipost huko. Wapatie, I'm giving you a go ahead. Hii mchezo ya kushinda hapa mkiharibiana jina every day. Mtu anaamuka anaongea tu kwa sababu tu anaweza ongea. Eh? Sawa? Hii kazi ya kushinda hapa ukiniuzia uoga kwa sababu unajua siwezi ongea. Now I'm giving you a go ahead. Do it. Enda na, kwanza you are in six word what? Enda kwa hizo AI mtengeneze, unless mchukue kichwa yangu muweke na AI na mchukue kichwa ya mtu mwingine muweke. Enda uweke na vichwa na AI. Tafuta a very good IT person atengeneze hizo video. No, Collins, this is too much. We can't just keep on talking about this every day, every day. Hatuwezi kaa hapa ati tunashinda tukitusi, ati tunashinda hapa tukiulizana maswali ambazo hazi make sense every time, every time someone is just insulting you out of nothing.
At long last, at long last. Mbona umekasirika yawa?
No, Nyako, it is not good ati mtu anafungua tu live anasema ati niko na video ya MC Chris akikulana.
Hebu nikuulize kabla uendelee na hii hasira yako. Yaani ulikuwa serious uko kwa relationship pia wewe?
Nilikuwa kwa relationship gani?
Or it was si nilitumiwa, nilivibe TikTok juzi nikaambiwa kama MC Chris hata hawezi kukutamani. Au kwa relationship?
Gani?
Then what was it?
Unajua Nyako, naweza kukrashia na nikupende, ni ukweli?
Of course.
Na ukinikataa?
Ati?
Na ukinikataa?
Ay, sinaendelea na maisha yangu.
Simple.
So what happened?
Ah, wewe naye ananipigia simu kwa nini? That's what I'm talking about.
Ambia huyu mtu simu baadaye.
Wacha kunipigia simu wewe mwenye unanipigia simu saa hizi. Like, unajua kitu imeniuma ni ya kwamba ati mtu anasema ati ya kwamba ako na video zangu. Sasa mimi hata sijafungua live kumuaddress, hata sijai mtusi.
Yeah, you've been really patient.
And one thing I will never do, my sister, I will never embarrass a woman.
Yeah.
Whether you are in love with me, you did what you did, you sent whatever you sent to me, I have your body, I have your everything, I will never embarrass you.
Yeah, you are a man. That's being a man.
Now that one I cannot do that. Na nilimwambia mimi hata wakati niliingia kwa Collins, niliambia Collins last time wakati nilikuwa kwa live. Nilimwambia one thing that you'll never see me doing is to embarrass a woman. Kwa sababu niko na mwili yake, niko na mzigo yake nimejiwekea hapa.
Yes.
I won't do that.
Uko na mzee.
I will. Now, Nyako, hebu nisikize vizuri.
Nakusikiza.
And I'm gonna repeat this again.
Yeah.
I am one person I will never embarrass a woman.
Yeah, same applies to me, Chris.
I cannot,
You know what happened to me?
I know.
I could have also done the same. But I'm not that kind of a person, you know.
I cannot embarrass me. Yes, Minuoi hata nimekuona hapa. Minuoi, let me tell. No, nani amempandisha? Nani amempandisha?
Moderator.
Minuoi. No, usimpandishe. Mimi nataka na kwa comment section usimtusi. Kwa sababu kama ningetaka kumtusi ningekuwa nimemtusi mpaka kesho. Ningekuwa nimemtusi mpaka kesho.
Lakini Chris, I'm curious. How did this thing start? And when did it start? Well, now you are my client. I'm just curious.
You know, anything can start, Nyako.
When did it start?
Last year. Like 8 months ago.
8 months
8 months ago. Last year, August. Last year, August.
Hapana. November huko December, if I'm not wrong.
That is not 8 months.
Na mimi tulijuana naye kama mtu ambaye ana support nini? Ana support charity.
foundation.
Are we together?
And I support charity. What charity?
See, I do charity. You know I do charity.
I saw you do charity and she came to support your charity.
Yes, she loves it. And then me, I used to address her like my sister.
Okay.
And all of a sudden we became more than friends. We started talking, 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 which can happen to anybody.
Uh-huh. Okay. Yeah, that's true.
And I don't even have to go to the details of like, we did this and this and this and this and this, which maybe we never did. What I'm talking about right now is, why should someone just say, like, being bitter with me, anafika in a next and anasema ati mtu ako na hii, ako na hii, ako na video yangu nikiwa na ati tukikulana na Hannah Benta, niko na video yangu tukikulana na wanaume wengine. And because now you are here, Miniwoi, because you are here, you've been addressing me so much. You've been insulting my mother, you've been insulting my kids, you've been insulting my sister out of nothing. I have spoken via video call with your mother, with your sister, and everybody is close to you. And I have never ever disrespected any one of them. You don't have my body, I have your body. You have nothing that you can sue me for and talk about. Now listen, I'm just giving you a go ahead. If you have my video, tukikulana na Hannah Benta yenye ulisema, If you have my video tukikulana na Hannah Benta na hao wanaume wenye umesema watatu, can you just release it? Release it. I'm just giving you a go ahead. Secondly, hao wenye mnashirikiana na wao wenye wanakuambia wako na video zangu, akina Kadori, wanakuambia wako na video zangu, simu iko kwa fundi mpaka saa hizi simu haijatengenezwa for the last 6 days, mpaka umeanza kutext fundi ukiuliza fundi, kwani hiyo simu iko wapi? Kwani hiyo simu haitengenezwi? Mlikuwa mmedanganywa imelipwa 2000, ukatuma 10,000, Kadori akatumiwa 5000 ndio atengenezeshe simu, lakini simu mpaka saa hizi haiko. Ule Kadori PA wa Big Daddy, eh? Sasa hiyo simu ambayo mumeshindwa kutengeneza naweza tumiwa kwangu, alafu niitengenezeshe, alafu muonyeshe watu video. It will be so that easy. Juu kwa sababu mnasema ya kwamba mnasema ya kwamba ati hiyo simu iko kwa fundi. Si mnasema simu iko kwa fundi saa hizi, lakini for the last 4 days, leo wakati ulitext, sijui kama ni leo ama ni jana, wakati ulitext huyo fundi Huyo fundi alikuambia aje? Fundi alikuambia si at least muniwekee pesa ya deposit. Ukauliza fundi, si nilituma pesa? Fundi akasema hajatumiwa anything. Saizi fundi anakudai, anasema mtumie pesa, si ndio? Fundi anasema mtumie pesa ndio simu itengenezwe. Now hiyo simu msipotengeneza mniletee nitengenezeshe. I'm so curious to see myself having a thing with those two men and Hannah Benta. Like kwa akili yako hata huwezi jiuliza, mimi hata kama ni kukulana na mtu naweza kulana kama nimefungua mlango. I am a very romantic person. I know.
Hebu chekesha hapo, hebu chekesha.
Eh? No. Mtu anakukula pesa ukiangalia tu hivi, mtu anakukula pesa.
Koma, koma nyako.
Eh? Mtu anakukula pesa ukionanga tu kwa macho anakudanganya niko. Mtu anakukula pesa anakudanganya niko na video anakuzungusha, hareply message zako, hareply calls zako. I am a very romantic person. I know how to pamper someone. I know how to prepare you. Sasa unataka kuniambia hiyo preparation yote ilikuwa
Ate,
you don't know.
ate, you know how to prepare somebody.
Yes.
For what?
Viboko.
Kuna ujinga Promax.
Ai.
Ulikuwa una prepare mtu kwa simu?
Najua yeah, si kwa simu, nasema live live. Wanasema niko wako na video za live. Sasa kwa hiyo live ni wapi sasa utanipata ati kama tuna record? Mimi hata nikikuguza hata utakumbuka kwenye nini?
Na wewe ulienda up aje na mwili ya mtu kwa simu yako?
Si hata mimi naweza taka nishaitumia mtu pia kitambo.
Ah, so we ulitumiwa.
Yeah, si hata hapa watu wanatumaga.
Mimi tangu yangu iko international. Mi sinanga words.
Now this is what I'm saying, si Nyako. Like kama nili end up nayo basi nilitumiwa
Kwa hivyo uko nayo.
mingi.
Ah.
And I cannot, si anasemanga, si ni yeye anawambianga. Mimi hata singewahi waambia. Yeye ndiye aliweza kuambia. Yeye ndiye aliweza kuambia, and then mwambie awatumie. You cannot provoke me to disrespect you. You cannot.
But MC Chris, there are people who just want their private part out there and they will feel nothing about it.
Which is okay.
Exactly.
And they're talking about it every day. Ningekuwa if Collins, if I'm petty, if I'm petty and disrespectful, mimi ndio ningekuwa na chai, mimi ndio ningekuwa najaza watu kwa platform yangu.
So maybe
Do I do that? Do I can do that.
No,
Ungekuwa childish, you are seeking for attention, ingekuwa hivyo.
Ningekuwa
Because unajua nini Chris, mi nimekam hapa nilikutana na bonge la video ikiniambia you are a celebrity, I should not be talking about you. I have history with you. We have worked together.
For the last 3 years.
I have met you severally. We have danced, we have done things, and I'm like, people don't know us kwa ground, ama watu wanafikiri tu we are looking for clout hapa online.
Three times. True.
So I want you to be sober. Why I'm here, I want you to be sober. Chris, silent is gold. Unaona hii mzunguko umeanza sasa. You are so silent. You should have just kept quiet. Na hii story ingeisha. Sasa hivi vile saa hii ndio umeweka kiberiti ukamwaga petroli. I've dealt with this woman before and she will not let you go. You know? She's somebody who is looking for peaceful people and will cause chaos in their lives. Mimi nimeenda naye shule. This is why I can talk about her. She has been on my back very early in the morning, 5 o'clock. Watu wanaenda kazi. Ako juu ya Nyako. And I'm telling you for free. Ungenyamaza. Silence is gold.
Mimi hata nimekuja kumpea go ahead.
Ah ah.
Go ahead.
Itakuchosha.
No, no, no. Akinisikia tena ajue mimi ni mtoto. Nimempea go ahead mbili. Ya kwanza, listen.
Go and remove those videos. Share with everybody. Secondly, I was just trying to give you directions on my place kwa sababu nimesikia umetuma polisi wakuja wanishike mimi na Brolin. Waambie wakifika Witeithie wachukue exit. Wakichukua exit watafika mahali panaitwa Njomoko, wapige kona ya kwanza on the right, wataangalia nyumba inaitwa Mom's House. Naishi pale L402. Come and arrest me. Hata Brolin usitoke huko, si ndio?
Sasa sitoki.
Sinataka ushikwe.
Siendi mahali, niko hapa, siendi kwangu.
Eh, hatuendi mahali, si ndio?
Niko hapa.
Yeah.
Guys, niko hapa. Atume hao polisi wakuja wanishike. Siendi kwangu.
I just came for those two things. Ndio akienda na huko nje kuongea kwanza kusema ati niko na video, niko na video, nimefanya nini nini,